Yesu, asante Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Nakushukuru Bwana jioni hii katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kutupea nafasi tupate kulihubiri neno lako jioni ya leo. Bariki mtazamaji atakaye tazama, bariki maisha yake, bariki roho yake katika jina la Yesu. Asante mtazamaji kwa sababu ya kukaribia katika mtandao jioni ya leo ili upate kusikiza neno la Bwana. Kama vile nilivyokuahidi siku ya jana, nikakwambia tutakuwa katika mahubiri ama katika kuendeleza kwa mahubiri ambao tulikuwa tunaongea kuhusu kugonga miungu ambayo haifai. Naamini ya kwamba Mungu amekupea siku mzuri sana siku hii ya leo, na naamini hata sasa jioni hii Mungu atakubariki sana, na bila shaka, na usijali, kama vile nilivyokuambia jana, usijali kana kwamba mlima ni mkubwa, shida ni mingi, matatizo ni mingi. Usijali kwa sababu Mungu amejiandaa. Kinachonitia moyo ama kile ambacho huwa kinanitia moyo katika Injili, maneno ambayo Mungu ameongea si kama yale maneno mwanadamu ameongea. Maneno ya Mungu yamejaa nguvu, yamejaa uwezo, na anajua kutimiza ahadi zile ambazo amemwahidia mwanadamu. Naweza nikakuahidia kitu lakini nisitimize kwa sababu mimi ni mwanadamu. Mungu akikuahidi atakutimizia. Kwa hivyo kama Mungu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe aliyesema katika kitabu cha Yeremia 29 mstari 11 akasema, ninajua mawazo nayo kuwazia wewe. Huyu Mungu yule yule ambaye ni wa kutoka vizazi vyote, alikuwako wakati wa Yeremia. Mungu huyu huyu yuko na ahadi hizo ako nazo. Lile neno ambalo unaona limeandikwa kwenye kitabu cha Agano la Kale, ujue neno hilo linaweza likafanya kazi katika Agano Jipya, linaweza kafanya kazi katika kanisa la siku hizi. Kwa hivyo mpenzi, yule Mungu ambaye alisema hivyo hata sasa yuko, hajakufa. Wafalme ndio wanakuja na wanakufa. Mungu ni yule yule na ahadi zake ni za milele. Vile alivyoahidi mwanadamu tangu kitambo, tangu miaka mingi, moyo wa Mungu umekuwa ukipiga, moyo wa Mungu huwa unapiga mwanadamu, unampenda sana mwanadamu. Hata wakati unaona Mungu wakati mwingine amekasirika kwa sababu ya mwanadamu, moyo wake haujamtupa mwanadamu milele. Kwa hivyo na wewe, Mungu hajakutupa milele. Ni kweli shida inaweza kuwa mingi, unaweza taabika, lakini ahadi za Bwana ni zile zile. Ahadi za Bwana yeye amezishika, mkono wake bado ameshikilia ahadi zile ambazo amekuahidi, alizokuahidi na ambazo ameahidi mwanadamu. Hivyo usijali mpendwa, kaa pale tulie, lakini liamini neno la Mungu. Amini ni Mungu, amini Bwana katika jina la Kristo. Watu wameamini mambo mingi sana. Kuna watu ambao wameamini mawe, wengine wameamini miti, wengine wameamini wazazi wao, na ni sawa pia kuwa na mzazi, lakini kuamini Mungu ndio chombo ambacho ndio kizuri sana. Hiyo ndio jambo ambalo unaweza kulifanya la maana sana, kumwamini Mungu, kumwamini Mungu, na si kwa sababu kuna shida. Hapana, mwamini Mungu kuwa kuna shida ama hakuna shida. Mwamini Mungu katika majira yote. Kwa hivyo ninakukaribisha tena katika mfululizo ya mahubiri ambao nilikuwa nakuletea siku ya jana. Nikakwambia ya kwamba kumetokea mambo mingi sana, na Paulo mwenyewe mwenye kuandika vitabu 13 katika Biblia, alipofika kwenye kitabu cha Wagalatia 1 na mstari wake wa 6 alisema ya kwamba ninastaajabu kwa kuwa mnawacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo. Mwenye kuitana ni Mungu.
Amekuita katika neema ya Kristo. Katika neema, neema ni upewe kipaji ambacho haukufanyia kazi. Ni kana kwamba mtu anaweza kuja kwangu afanye kazi na nipate kumlipa. Pale hakuna neema kwa sababu amefanya kazi. Lakini mtu fulani akuja afanye kazi kwangu, nikisha mlipa ule ujira anampea mtu mwingine. Mtu yule mwingine alikuwa amepumzika, amelala, anapewa ule ujira, na kwa sababu hakufanya chochote. Hiyo ndio tunaita neema. Kwa hivyo Mungu alisema, Paulo anasema ya kwamba Wagalatia walipoletewa Injili na wakaipokea, kuna watu wengine waliokuja nyuma ya Paulo wakaanza kuleta Injili isiyofaa, na hao wenyeji wa Galatia waliokuwa wamepokea Injili kitambo kile, wakati watu wengine walipoleta Injili ya aina nyingine walikubali, waliwachana na ile neema ya Kristo, wakafuata yale maneno mengine walioletewa na watu ambao wanataka kupotosha Injili. Kwa hivyo Paulo akawaambia, ninashangaa kwa kuwa mnawacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia Injili ya namna nyingine. Na nikakwambia jana ya kwamba watu wametuletea Injili za aina nyingine, na ni Injili ambazo ni za moto moto. Na mpenzi, singependa kusema sitaki kusema ni mbaya, kwa sababu Mungu katika Biblia amepeana karama tano ambazo zinaongoza mwili wa Kristo, na mwinjilisti mwenye kupeana injili moto moto yuko pale, na kazi yake ni kuwahubiria watu na kuwaleta katika mafundisho ya Kristo kusudi wapate kumjua Mungu. Naye akisha walete katika kanisa, wanapata mchungaji. Mchungaji anawapea neno la kuwapea msingi kusudi wasije wakayumbayumba. Lakini kwa sababu kuna watu ambao wako na koo zao ziko na kiu, na kiu ile ile wako nayo si ya kuona watu wanatoka kwenye dhambi na kuingia katika usafi na utakatifu, bali wanataka kuona wamekutoa katika neema iliyo ya kweli. Wanataka kukutoa katika imani iliyo ya kweli. Wanataka kukutoa katika neno ambalo uliamini kitambo. Wanakuonyesha mahali wewe uko haustahili, unastahili kujua mambo mengine. Na mambo kama yale sitaki kuyaingilia sana, kwa sababu mnajua jana niliingilia mambo kadhaa, nikakwambia tumeletewa injili za kila aina. Wengine wameleta injili ya kupakwa mafuta mwili mzima. Nikakwambia wengine wameleta injili ya kuuziwa maji matakatifu. Wengine wameleta injili ya chumvi. Wengine wameleta injili ya kuuziwa udongo. Wengine wameleta injili ya kuingia katika mto Jordan. Wengine wameleta injili ya prosperity, kuenea katika maisha. Na si mbaya kuenea katika maisha. Mpenzi, nikakwambia katika kile kitabu ambacho tulisoma katika Wagalatia, katika Mathayo 11 ni tukasoma na mstari wa 29, Yesu anasema mjifundishe kwangu. Nami nikakuuliza mpenzi mtazamaji ya kwamba katika vitabu vinne vya Injili, Mathayo na Marko na Luka na Yohana, tukaulizana jana ni wapi Yesu alifanya madoido kama yale ambayo tunaona yanavyofanywa siku hizi? Wapi Kristo alifanya sarakasi ambazo zinafanywa siku hizi na baadhi ya watu wengine? Ni wapi Kristo aliambia watu ya kwamba fulani ndiye amekuroga? Tukapata hakuna, kwa sababu mimi nimezisoma hizo injili zote Na sijapata mahali ambapo Yesu anagombanisha watu, kwa sababu mpenzi, nikikwambia jirani yako ambaye uko upande wa kulia ndio amekuroga, ukienda kufika nyumbani na kumpata yule jirani hamtasikizana, kwa sababu yeye ndiye chanzo cha kuanguka kwako. Lakini Kristo hakuna mahali alileta injili ya kugombanisha watu. Hakuna mahali Kristo alileta injili ya kusema mtoto wako amerogwa na fulani. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nikamwambia Kristo alisema jifunzeni kwangu, jifunze kwangu. Ndivyo Kristo alivyosema. Kwa hivyo nikakwambia katika hizo zote injili hakuna mahali nimeona Yesu anauzia watu udongo. Hakuna mahali ambapo tunaona Yesu anafanya sarakasi na mieleka, wanacheza na shetani. Sijawahi kuona. Na nikakwambia mpenzi mtazamaji, kama uko na mahali ambapo unaona Yesu alifanya sarakasi na shetani, ni vizuri tuiweke wazi kusudi watu wasije wakachanganyikiwa. Nikakwambia na hata ukitafuta hautapata, kwa sababu hakuna watu. Nikauliza watu ambao ni kweli, mimi pamoja na wale wengine maaskofu wengine tunahubiri injili hii ya kweli, na wengine wameipiga maji, wengine wanahubiri injili isiyofaa, wengine wanatengeneza nyumba zao, kuna siku ya kufanyiwa ibada. Hizi ibada ukishafika pale, kama mtu mmoja nilipata habari kumhusu, wakati watu wanaingia pale, unaingia pale kinyume nyume. Mpenzi, niambie, katika injili hii Kristo anasema tujifundishe naye. Niambie ni wapi ushaona Kristo amesema ama ushasoma katika injili ambapo Kristo anaambia mtu njoo kwangu kinyume nyume? Hautapata. Mwingine nikasikia wakati unaingia kwake, jambo la kwanza lazima uvue viatu. Sijui alikuwa amesoma katika kitabu gani ya kwamba lazima ukiingia kwake uvue viatu. Mwingine ameambia watu kama ukiingia kwangu lazima uvue mavazi yote. Mpenzi, niambie ni wapi Kristo akaambia wafuasi wake ama wale wengine waliokuwa wanafuata wafuasi wake wavue nguo kusudi wapate kuenda kwao ama wapate kuenda kwa Yesu? Kristo anasema jifunzeni kwangu. Tunastahili kujifundisha. Hata wewe mpenzi mtazamaji, na sitaki tuharibu kazi ya Mungu, lakini ningependa nikupee kazi. Kama wewe ni mshirika kwangu ama wewe ni mshirika wa mhubiri fulani, jambo atakalolifanya, jambo atakalokuambia ufanye, mtazamaji, ni vizuri wewe mwenyewe kabla hujafanya, kaa soma Biblia ujue anajifundisha, ametoa wapi. Kuna mtu fulani na ni mtu mkubwa sana ambaye amehubiri mataifa mengi sana na ni mtu mkubwa, lakini wakati mmoja alikuja Kenya na alipokuwa anahubiri injili pale Kenyatta University ground, alipokuwa anahubiri injili pale, alihubiri injili ambayo haiko katika Biblia, na akahubiri kuhusu Yesu 7 wako katika Biblia. Mtazamaji, ninaposoma Biblia kuna Yesu watatu katika Biblia, na alipokuwa anahubiri kuhusu Yesu 7 walioko kwenye Biblia, asante kwa Yesu kwa sababu huyu mtu alikuwa na mentor wake, mwangalizi wake. Na kama wewe ni pastor unayenitazama, kama wewe ni church leader, kama wewe ni kiongozi yote katika kanisa, ni vizuri kuwa na mentor ambaye utampea heshima, atakusaidia kusudi usije ukaingiza injili ya Kristo ukaleta mambo yasiyofaa. Alipokuwa anahubiri, mentor wake akiwa Marekani alikuwa anamtazama sana na alikuwa anasikiza injili za huyu kijana. Na alipomaliza wenye kupeana maneno haya, alisema alipomaliza kuhubiri aliitwa akaambiwa lazima urudi Amerika. Na aliporudi pale aliambiwa katika Biblia onyesha ya kwamba kuna Yesu 7 katika Biblia, lakini alishindwa, akaambiwa rudi Kenya na ukanushe hayo maneno. Ndipo nakwambia mpenzi mtazamaji, unaweza kuwa katika chini ya mchungaji, na sisemi mchungaji ni mbaya, wachungaji ni wazuri kwa sababu Mungu amewapatia majukumu ya kukueleza mambo ya kiroho. Ndipo nikakwambia ni vyema wakati unasikia kuna jambo limetendeka, amekwambia fanya hivi, Amekwambia kuna injili, kuna doctrine ya watu kuwekewa mikono. Unastahili kujua iko katika Biblia, na ukitazama upate hakuna, mpenzi, wacha kupeleka kichwa pale. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kuwekelewa mikono tunafanya kitu kinaitwa impartation. Impartation ni kuwekezwa, ni kupachikwa ya kwamba kile nilicho nacho ninakupea. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, injili ya kuwekelewa mikono iko katika Biblia. Kwa hivyo ukisikia mahali nakwambia Yesu amesema kusudi upate kutendewa muujiza unastahili kuniletea 5,000. Kama unataka muujiza mkubwa unastahili kuniletea 10,000. Unastahili kuelewa, unastahili kusoma Biblia vizuri. Ujue Biblia inasema, Yesu alisema jifunzeni kwangu. Kama Yesu hakuna mahali aliitisha wafuasi wake wale kwa sana sana wale mitume 12, kama hakuna mahali aliwaitisha pesa, mpenzi mtazamaji, niambie, nayo hii injili ya kusema kusudi upate kutendewa muujiza lete 5,000, unastahili kujua hiyo injili si ya Yesu, ni ya watu ambao wameleta injili kutoka kwingine. Paulo akasema watu wametoka katika yule aliyewaita katika neema ya Kristo, wamegeukia injili ya injili nyingine. Na mstari wa 7 anasema wala si nyingine, lakini wapo watu. Kwa hivyo hawa watakaokuletea hii injili si wanyama, ni watu kama mimi. Anasema wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Ndio maana nikakwambia atakayekuja hatavaa, hatabadilisha sura. Atakuwa na ile sura ya mwanadamu, hatatembea kama mnyama, atatembea kama mwanadamu. Atakuletea mambo na atasoma, atakwambia anasoma katika Biblia. Shida ni kwamba wanaogeuka ni Wakristo. Mimi huenda ikawa najua ile injili nakupea si ya kweli, lakini wewe kwa sababu hujui kujisomea Biblia utapata ya kwamba wewe unageuka kwa haraka na unasema ni mtumishi wa Mungu aliniambia nifanye. Nisikize na unisikize vizuri. Mambo haya ya kiroho unastahili, uko na majukumu, kuna mambo yako ya kufanya. Kuna watu wazuri sana. Biblia inawaita Waberea. Walipokuwa wanahubiriwa, walikuwa wanasoma katika Biblia. Wakishafika nyumbani wanatafuta na kuthibitisha ya kwamba yale maneno yamehubiriwa ni ya ukweli. Wewe Biblia uko nayo, hata nyingine umebebana nayo kwa simu, lakini wakati umehubiriwa ukishafika nyumbani unaiweka kando, unajitayarisha siku nyingine ambayo utaenda kuhubiriwa. Lakini hakuna mahali umechukua Biblia udhibitishe, ujue kana kwamba yale maneno nimehubiriwa ni ya ukweli. Sasa shida iko hapo, kwa sababu nitakapokuletea injili ambayo ni geni, hautatofautisha, hautajua ni nani anayeongea ukweli. Kwa hivyo Paulo akasema kuna watu ambao wataabisha na kuigeuza na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Injili iliyo mzuri ya Kristo ni vile unastahili, ni ile ya kuhubiri ya kwamba Kristo aliyeangikwa msalabani akafa akafufuka kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Mambo haya mengine yako kando na injili ya Kristo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, mstari wa 8 anasema lakini ijapokuwa sisi. Sasa Paulo na kuna mambo anataka kuweka hapa. Anasema ijapokuwa sisi au malaika atoke mbinguni awahubirie nyinyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Anasema sisi tukikuja tubadilishe ile injili tuliyowahubiria. Mtazamaji, nitakuwa nikihubiri sana katika mtandao, na ni vyema uwe unasikiza mahubiri haya. Wakati utakaposikia nimeleta injili isiyofaa, injili ya kukwambia ukitaka baraka vile utakavyoleta sadaka kubwa ndivyo utapata baraka kubwa. Ujue maneno hayo si yangu, ni ya shetani. Ujue sasa nimegeuza injili.
Wengine wanaambiwa vile utakavyoangusha pesa zako ndivyo muujiza wako utakavyoanguka. Mimi sitaki kukubaliana naye kwa sababu sijasoma mahali katika Biblia kitu kama hicho, sijawahi. Na kwa sababu naendelea bado kuisoma, nikishapata nitakuja nikwambie iko, lakini kwa sasa sijawahi. Nimeisoma mara mingi lakini sijawahi ona. Ukisikia ya kwamba nimeanza kukuhubiria na kukuambia nimeonyeshwa kwenu kuna mauti, kuna majeneza maine ambayo imesimama kwenu, mnaelekea kuzika. Mpenzi mtazamaji, ni unastahili uniambie, Bishop, umeharibu maneno kwa sababu haujasoma mahali kama hapo katika Biblia. Hiyo ni injili isiyofaa. Ndio maana nimekuambia Paulo anasema kuna watu watabishao kwa na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Mhubiri mzuri, mhubiri wa kweli, hata kutabiria mambo ambayo ni negative, hata kuambia, hata kuhubiria mambo ambayo ni ya kukushtua, ni ya kuweka uoga, ni ya kuleta fedheha katika maisha yako, kukuambia nimeona mauti kwako, nimeona umekufa, nimeona your husband amekufa, nimeonyeshwa your wife amekufa, nimeonyeshwa watoto wako wamegongwa na gari. Ukisikia mhubiri anakuambia namna hiyo, kwanza muulize iko wapi kwa Biblia. Yesu amesema jifunzeni kwangu. Ujue kwanza ameanza kugeuza injili ya kweli, kwa sababu mpenzi mtazamaji, kama ni kweli, kama Mungu amenionyesha kuna hatari inakufuata, jambo la kwanza ninalostahili kulifanya ni kukuombea, ni kukuombea na si kuweka hofu ndani yako, kwa sababu mimi Mungu ndiye amenionyesha ninastahili kuomba, na kama kuna dhambi ambayo umefanya ninastahili kumwambia Mungu msamehee huyu, kwa sababu huenda ikawa amefanya dhambi bila kujua. Kama ni dhambi ambayo inastahili toba, Mungu atanifunulia na Mungu atanipea nikuje nikuambie kuna dhambi umefanya, unastahili kutubu, kwa sababu kuna janga ambalo Mungu alikuwa anataka kukuletea, lakini nimekuombea. Kwa hivyo ukisikia mtu anakuambia ili hili janga lipate kuondoka, Mungu ameniambia ulete 20,000, mpenzi muulize iko wapi kwa Biblia, ili msije mkapoteza pesa bure, usije ukapeana utajiri wako kwa mtu fulani. Na pia ni jambo lingine ningekutia moyo nalo, uwe mtu wa kuomba, uwe mtu wa kumtumainia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu siku hizi watu wanatumia hirizi, watu wanatumia charms, wanatumia Kiswahili kizuri ni hirizi, ni shanga ambazo zinawekwa kama pete, zinavaliwa kama pete. Wengine wanazivaa kiunoni kama mshipi, wengine anaivaa unadhania ni tai, lakini si tai, kumbe ni hirizi, kumbe ni uganga amebebana nao. Anakwambia nimeonyeshwa, niko na video ya mtu mkubwa sana, alikuwa anahubiri, alikuwa mhubiri mkubwa, aliona jirani yake amenawili sana katika Injili, naye alikuwa mtu mzuri sana wa Mungu, naye hakujua. Alikuwa anashindwa, jameni, mimi ninahubiri, niko na washirika 80, naye jirani amekuja 3 months ako na washirika 300. Kwa hivyo akaenda pale kutafuta mashauri, akaambiwa hiyo ni jambo rahisi sana, fanya hivi, njoo nikupeleke mahali. Naye kwa sababu alikuwa na ile kiu ya kupata watu wengi na kupata utajiri, kumbe hakujua alipoenda pale hakutoa chochote, lakini alipewa sabuni. Akaambiwa ile sabuni wewe utakuwa unanawa nayo mkono, unanawa mkono na usisalimie yeyote. Na aliponawa mkono na ile sabuni, baada ya miezi 3 kanisa lake lilikuwa limefurika. Mpenzi, ndio maana nimekuambia kuwa mtu wa maombi. Wacha kutegemea tu yale maombi ambayo pasta wenu ama askofu wenu atakuombea. Hata wewe jiombee, kwa sababu wewe mshirika, Biblia imesema vizuri kabisa ya kwamba imesema nyinyi ndio mnawacha upesi injili ambayo mlioitiwa, kwa sababu mmesikia kutoka kwa watu, mnageuka. Na kwa sababu kuna nguvu fulani za hirizi na uganga na uchawi zimetumika, na anazitumia kusudi apate kukuwin.
Ndio maana unaona wengi makanisa siku hizi, badala ya watu kuokoka kutoka kwa shetani, kutoka kwa giza, kutoka kwa dhambi zenyewe, watu wanaokoka kutoka kwa makanisa. Unatoka kwa kanisa A unaingia kanisa B. Mwaka unapita, unatoka kanisa B unaenda kanisa C. Mpenzi mtazamaji, unastahili kuwa na msingi mzuri, ukanyange katika mwamba, na mwamba ni Kristo Yesu. Biblia kuna mahali imesema ukisha komaa hautaweza kubebwa na kila aina ya upepo wa mafundisho itakayoletwa na watu. Utatulia, utasimama. Kama mtu anakuja na kuambia nimesikia kutoka kwa Mungu, kuna hatari, kuna ajali iko mbele yako inakugojea, utamwambia hata mimi hiyo sijasikia, kwa sababu hata mimi ni muombaji, mimi ni muumini, najua Mungu, lakini Mungu hajaniambia. Na si kusema hakuna manabii wa kweli, lakini manabii wa ukweli utawajua kwa sababu jambo la kwanza atakutia moyo, jambo la kwanza jambo lingine atakuinua, atakufanya umtegemee Bwana. Ukisikia mtu anapopeana maneno, anakupea maneno ya kuweka hofu, kukuogofya, kukufedhehesha, kuweka uoga ndani yako, unastahili kuelewa vizuri, huyu si mtumishi wa Mungu. Shida yake kuna anataka kujinufaisha na wewe mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ni vizuri muulize umepata wapi, umejifundisha na nani, na ni vizuri uwe mtu ambaye ako na ujasiri wa kuniuliza nimepata wapi haya maneno ambayo nakwambia, ili kama nitakwambia ukweli iko katika Biblia. Na ndio maana mpenzi mtazamaji, sipendi sana kuhubiri injili ya kusema niliambiwa, kwa sababu kama Mungu hakuniambia, mbona nikudanganye? Mbona nikuletee maneno ambayo Mungu mwenyewe hakuyasema? Kwa hivyo siwezi kukwambia maneno ambayo Kristo hakuyasema. Mimi ninamcha Mungu, mimi ni mfuasi wa Kristo, na najua maneno haya ambayo nakupea, ninajua itakuwa ya faida sana. Kwa kuwa amesema, lakini ijapokuwa ni sisi tukigeuza injili, uanze kusema ukifika kama mtu fulani ambaye akipata alipokuwa katika nyakati za jioni jioni usiku, anasikia kana kwamba kuna nyayo zinakanyanga katika nyumba. Alipoenda kwa mtu fulani akaambiwa unastahili kutafuta ile pakiti kubwa ya chumvi, mwaga pale pale nyuma, umwage asubuhi mapema kabla watu hawajarauka, uimwage pale na utasikia hizo sauti tena. Mpenzi mtazamaji, atakayekwambia hivyo ujue ni mchawi. Hakuna mahali ambapo Yesu aliambia watu wamwage chumvi katika nyumba zao. Hakuna injili kama ya chumvi, mpenzi mtazamaji, hakuna. Nakwambia ukweli, hakuna. Isipokuwa katika Old Testament ilipatikana wakati mmoja Elisha alipoenda pale akaponya maji, akaponya chemichemi ya maji. Lakini alipokuwa anamwaga ile chumvi, kuna vile alisema hivi ndivyo Bwana anavyosema. Kwa hivyo sio vile Elisha anavyosema, ni vile Mungu anavyosema. Kwa hivyo katika Old Testament hakuna mahali utapata ibada ya chumvi inafanyiwa. Wengine wameletewa injili ya kuchinja, wengine wanaletewa injili ya mwanakondoo anachinjwa, alafu ile damu inawekwa kwenye bakuli, inazungushwa juu ya kichwa chako, alafu kiasi kidogo cha damu inamwagwa kwenye mguu wako. Unaambiwa kuna ati hiyo ni ibada ya kiroho. My friend, my sister, my brother, unastahili kuelewa huo ni uchawi unafanyiwa. Na kama wewe ni muumini wa kweli, haustahili kukubali hiyo ibada, kwa sababu hiyo ni ibada, hiyo ni injili nyingine. Amesema hata kama ni sisi lakini ijapokuwa ni sisi au malaika wa mbinguni, na atawahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa ile tuliyowahubiria, na alaaniwe. Hivyo ndivyo Kristo alivyosema. Ninataka kumaliza na neno hili ambalo liko katika kitabu cha Wakorintho wa pili, waraka wa pili wa Korintho 11 mstari wa 4. Paulo ndiye mwenye kuandika hiki kitabu na amesema maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msipoipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye. Ndio maana nimekuambia unastahili kuwa na ujasiri mzuri mkubwa.
Mwambie, mbona umeniletea injili ambayo sijawahi kuisikia kwenye Biblia? Ndio maana nikakwambia kuna watu ambao wataona kana kwamba ninawainukia kwa sababu walikuwa wanajinufaisha, walikuwa wanajifaidisha na yale maneno maovu ya uongo waliokuwa wakipeleka kwa washirika na kanisa la Kristo. Kazi yao ni kuzunguka kwa washirika wakiwaambia Mungu amesema, Mungu amesema, Mungu amesema atatenda. Hata haya mambo mnaona yako katika taifa la Kenya. Nimesikia watu wengi wameongea mambo mingi sana. Kila mtu anainuka na kuleta ufunuo wake. Mwingine anainuka anasema hivi, mwingine anasimama anasema hivi. Mpenzi mtazamaji, jambo langu ama swali langu ni nani aliye wa kweli? Yule aliye wa kweli ni yule ambaye atatulia na kugojea vile Bwana atakavyofanya, na kugojea vile Mungu atakavyofanya. Kazi zetu ni kuomba. Ninashukuru sana kwa sababu siku hii ya leo kiongozi wa taifa ametambua na amesema hadharani, ameshukuru wachungaji, bishops, makasisi, wachungaji, maimamu wa msikiti. Amesema amewashukuru sana kwa sababu amesema ninawashukuru kwa sababu wenye kutuongoza kiroho wanaombea nchi yetu ya Kenya. Kazi yetu mpenzi mtazamaji ni kuomba na kumwambia Mungu, hatujui kinachotendeka hapa, lakini Bwana, kwa sababu wewe unajua, tusaidie, tuokoe, okoa kizazi chetu, okoa wazee, okoa wamama, okoa tusitiri kutokana na janga hili. Tusaidie Bwana, tusife, tusaidie nchi yetu isiangamie, na tusije tukaelekeza macho yetu katika janga hili la coronavirus. Hapana, tunastahili pia uone kuna mambo mengine, kuna nzige, kuna Nairobi Fry, kuna haya mambo mengine ya mafuriko, kuna mambo mengine ya nzige na mambo mengine inayotendeka, ajali. Angalia vile jamii watu wanavyouana. Unastahili kuelewa mpenzi mtazamaji, unastahili kuelewa kazi yetu ni kuomba na kumwambia Mungu atusaidie, atustiri. Unapoamka asubuhi, mwambie Mungu asante. Unapofikisha jioni, mwambie Bwana ni asante. Jambo lingine mpenzi, ninapomaliza, unastahili kama vile serikali yetu imesema, ujifunike, unawe mikono na ufanye yale mambo ambayo tumeelekezwa na serikali yetu. Na kwa sababu serikali haifanyi hivi, haituambii tufanye hivi kwa sababu inatuchukia. Wanatuambia tufanye hivi kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya faida zetu sisi wenyewe. Kwa hivyo ninakuomba hata wewe ambao utakayosikiza ujumbe huu, ambao unasikiza unanitazama, fanya tu kama vile serikali inavyosema. Hapa hakuna uadui, hapa hakuna uchuki. Na kufanya hivyo, tunafanya tufanye hivi, na janga hili kisha kutuondokea, tutarudi katika makanisa. Wanaoenda katika misikiti wataenda, wanaoenda katika tempo wataenda, na sisi tunaenda makanisa tutaenda, mlikuwa mnaenda mikutano mtaenda, na jambo hili na tutalisahau. Wachana na yule naye mwingine alisema halitaishi, tutakaa nayo kama vile tumekaa na virusi vya ukimwi. Nakwambia mpenzi mtazamaji, yule ni muongo, ile kitu itakwisha, na kwa sababu Mungu mwenyewe atatumalizia. Kesho nitafanya maendelezo ya mahubiri haya. Nimekuambia mjue Kristo, kwa sababu mwingine akikuja kutuletea injili ambayo hatukumhubiria nyinyi, mpenzi, msimkubali, msisimame naye, mwambie mimi ninafuata Kristo ambaye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Mungu akubariki. Ninaitwa Askofu Maina. Ninakuombea usiku huu upate amani, upate baraka, upate furaha ya usiku. Kusiwe mashaitani itakuangamiza usiku, ulale vizuri. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.